Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukio hili la kupandisha bendera yenye nembo ya Mtume Muhammad, yenye rangi ya Mtume Muhammad, ni kuishiria mazazi ya Mtume Muhammad, ni kuishiria kumpeperusha Mtume Muhammad katika ardhi ya Tanzania, ni kuishiria kumpeperusha Mtume Muhammad katika bara la Afrika na katika ulimwengu na dunia yote kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi la kupeperusha bendera, malengo yake makubwa ni nini? Malengo yake makubwa ya kuikita bendera ya Mtume Muhammad ni kuyakita mafunzo ya Mtume Muhammad, ni kuyakita maelekezo ya Mtume Muhammad kwenye kipindi hiki ambacho sisi wa Tanzania na walimwengu kwa jumla tunaingia katika mfungo sita, katika Rabiul Awwal, katika mwezi na katika masiku ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo tumepeperusha masomo ya Mtume Muhammad, tumepeperusha maelekezo ya Mtume Muhammad, na mazuri mengi ya kupeperushwa na ya kuenziwa na ambayo sisi kama Watanzania tunayahitajia na ulimwengu kwa ujumla unayahitajia. La kwanza ni mfunzo kubwa la Mtume katika kusomesha umoja, katika kuelekeza umoja. Sayyiduna Muhammad ambaye ndiyo tunasherehekea mazazi yake, moja ya funzo yake muhimu la kuenziwa na ambalo tunalihitajia hapa Tanzania na ulimwengu kwa jumla ni umoja wa Waislamu, ni kushikamana kwa Waislamu, ni kukamatana kwa Waislamu. Jambo lao liwe moja, neno lao liwe moja, wawe na mshikamano katika kila jambo. Lakini funzo la pili muhimu na kubwa na ambalo tumepeperusha bendera kwa ajili yake, kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya Afrika na dunia, ni umoja wa watu wote alioufunza Mtume Muhammad, ni umoja wa dini zote alioufunza Mtume Muhammad. Katika mafunzo yake makubwa na muhimu ambayo dunia yanahitajia mafunzo hayo ni namna Mtume alivyofunza dini zote kukaa vizuri, ziwe ni dini ambazo zinatoka mbinguni kama vile dini ya Uyahudi, kama vile dini ya Ukristo, au ziwe ni dini za kawaida, lakini mafunzo ya Mtume Muhammad yalikuwa ni dini hizo zote kushikamana na kukaa vizuri na pasi na kuvutana na kugombana. Siku hii ya leo tukiipeperusha bendera katika ardhi ya Tanzania na katika mji wa Dar es Salaam, malengo makubwa ni kupeperusha mafunzo hayo, ni kueneza funzo hilo la umoja na mshikamano wa aina hiyo. Lakini ukimsoma Mtume sallallahu alayhi wa ali na ukisoma maelekezo yake, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, alikuwa ni rahma kwa viumbe wote. Alikuwa ni mtu aliyetumwa kuja kufunza upendo, mshikamano, maelewano, kutokuvutana. Tukipeperusha bendera leo, tunapeperusha mafunzo hayo. Tunawaambia Watanzania, tunawaambia walimwengu kwamba Mtume Muhammad aliyezaliwa mwezi huu tuliokuwa nao, basi funzo lake kubwa lilikuwa ni upendo, mshikamano na rahma na maelewano. Lakini vile vile katika jambo ambalo tumelipeperusha na kulieneza na kulitangaza, na ndiyo sababu kubwa ya kunyanyua bendera hii katika mazazi ya Mtume, ni jambo la kuenzi amani, ni jambo la kuenzi mshikamano, ni jambo la kuenzi watu kukaa vizuri, wanadamu wote, kwa sababu ndiyo malengo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Lakini la mwisho katika jambo kubwa na muhimu ambalo mwenyewe Mtume amekufa kwa ajili yake na kulitilia mkazo, ni tendo la kumshughulikia mwanadamu, ni tendo la kumtumikia mwanadamu, na mwenyewe akatamka waziwazi ya kwamba afdalul a'mal khidmatul bashar. Katika mwezi huu wa mfungo sita tukisherehekea mazazi Na kuzaliwa kwa Mtume Muhammad tulienzi jambo la kumtumikia mwanadamu na kumsaidia mwanadamu yoyote vyovyote awavyo, kwa dini yake yoyote, kwa fikra zake zozote na kwa mtazamo wake wowote. Nawatakia maulidi njema, nawatakia baraka ya maulidi, na kwa baraka ya maulidi hii Mungu azidi kutupa mshikamano, umoja, maelewano na kuweza kukaa vizuri kama ndugu moja kwa baraka ya mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asanteni sana.